Ukifanya mambo haya sita, utakuwa tofauti na watu wengine. Asilimia kubwa ya watu wanapenda kujitofautisha na watu wengine, lakini wanashindwa kujitofautisha kwa sababu ya mambo wanayoyafanya. Kwa siku ya leo tutaangalia mambo sita ambayo ukiyafanya tu yatakutofautisha na watu wengine. Kabla hatujaendelea, ningependa kukukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kabisa kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo sita ambayo ukiyafanya yatakutofautisha na watu wengine. Jambo la kwanza, jifunze kujiamini. Siku zote ili uweze kujitofautisha na watu wengine, jifunze kujiamini, kwa sababu asilimia kubwa ya watu hawajiamini. Kwa hiyo, ili uweze kujitofautisha na watu wengine, unapaswa kujifunza kujiamini. Hii kupitia kujiamini itakutofautisha na watu wengine. Kwa mfano, wewe unafanya biashara au unafanya kazi fulani, unapaswa kujiamini kwenye lile jambo ambalo unalifanya. Kupitia kujiamini kutakutofautisha na watu wengine. Lakini jambo la pili ambalo ukilifanya litakutofautisha kabisa na watu wengine, acha kuchukua ushauri usio na maana. Siku zote ili uweze kujitofautisha na watu wengine, unapaswa kuacha kabisa kuchukua ushauri usio na maana, kwa sababu kuna ushauri mwingine unapoufuata utakufanya uwe wa kawaida. Kwa hiyo unapaswa kujua au unapaswa kutambua ya kuwa unatakiwa uache kuchukua ushauri usio na maana. Unapoona mtu anakushauri na ukaupima ule ushauri ukaona ya kuwa hauna maana yoyote, unapaswa kuuacha mara moja. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa ukilifanya litakufanya uwe tofauti na watu wengine, usimwambie mtu yoyote juu ya hatua yako inayofuata. Siku zote unapaswa usimwambie mtu yoyote juu ya hatua inayofuata. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakikwama katika maendeleo yao au mafanikio yao kwa sababu waliwaambia watu juu ya hatua yao inayofuata, na hao hao watu waliowaambia juu ya hatua inayofuata walifanyika kuwa kizuizi cha maendeleo yao. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa ambalo ukilifanya litakufanya uwe tofauti kabisa na watu wengine, unapaswa usimwambie mtu yoyote juu ya hatua yako inayofuata. Hakikisha unapiga hatua kimya kimya, kwa sababu kuna watu ukiwaambia tu, hao watu watafanya au watafanyika kuwa kizuizi. Lakini jambo la nne ambalo ukilifanya litakufanya uwe tofauti kabisa na watu wengine, endelea kujifunza kila wakati. Siku zote Jambo ambalo litakufanya uwe tofauti na watu wengine, unapaswa kila siku uendelee kupata maarifa mbalimbali kwa kupitia kusoma vitabu na nakala mbalimbali. Kupitia kusoma vitabu na nakala mbalimbali itakufanya uendelee kujiimarisha na kuwa bora zaidi. Lakini jambo la tano ambalo ukilifanya litakufanya uwe tofauti kabisa na watu wengine, jizungushe na watu waliofanikiwa. Unapaswa kujizungusha na watu waliofanikiwa na wala sio wale watu walioshindwa. Ili uweze kujitofautisha na watu wengine, unapaswa mzunguko wako wa watu ujizungushe na wale watu waliofanikiwa. Kupitia kujizungusha na watu waliofanikiwa kutakufanya kuendelea kujiimarisha kabisa na kuwa bora kuzidi watu wengine. Kwa hiyo hakikisha unajizungusha na watu waliofanikiwa na wala sio watu walioshindwa, kwa sababu watu walioshindwa hawawezi wakakufanya uwe bora. Kwa hiyo hakikisha unajizungusha na watu waliofanikiwa. Lakini jambo la sita ambalo ukilifanya litakutofautisha na watu wengine, siku zote tumia nguvu zako, usiwategemee watu wengine. Hakikisha unapambana, unatumia nguvu zako vizuri. Hii itakufanya ufanikiwe. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane wakati ujao.